فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Tukiwa tunaendelea na babul mujahada kwenye kitabu Riyadhus Salihin, katika mlango huu tukafika katika darasa yetu iliyopita mpaka kwenye hadithi nambari 13, na inshallah leo tutaondokea kwenye hadithi nambari 14. Arabia ashara, hadithi ya 14 katika babu mujahada, an Abi Safwan Abdullah ibn Busr al-Aslami, kutokana na Abi Safwan Abdullah ibn Busr al-Aslami radiyallahu anhu qal, Mwenyezi Mungu amuiradhi alisema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rahma za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye juu yake, ya kwamba khairun nasi man tala umruhu wa hasuna amaluhu, bora ya watu ni yule ambaye umerefuka umri wake na vikatengenea uzuri vitendo vyake. Ni katika watu bora sana, kwamba wamepata bahati ya kuishi sana ulimwenguni na maisha yao ikawa wameyatumia vizuri mno, rasilimali yao ya uhai wakaitumia kwa kuyafanya mazuri mengi, ikawa wamesikia mengi duniani, lakini wao wakayapata yale mazuri yake. Wameona mengi duniani, wakachagua yale mazuri yake, hayakuwashawishi, hayakuwapotezea wakati mambo ya kidunia, bali wahasuna amaluhu, ni yule ambaye amerefuka sana umri wake, lakini vitendo vyake vikawa ni vizuri. Hawa ni katika watu bora sana. Khairun nasi man tala umruhu, bora ya watu ni yule ambaye umerefuka umri wake, wa hasuna amaluhu, na ikawa imetengenea amali yake, ameishi sana na amefanya mazuri sana. Hii ndiyo faida ya umri. Mtu akitunukiwa zawadi hiyo na Mola wake, basi ajue ametunukiwa zawadi nono, zawadi adhim, aitumie vizuri, aitumie ipasavyo. La kama si hivyo, katika hadithi nyingine Mtume anasema ni'matani maghbunun kathiru minan nas, kuna neema mbili ambazo wamepunjwa watu wengi hawanazo, as-sihhatu wal faragh. Mtu kwamba anaishi duniani akapata uzima mzima kabisa, na uzima ni katika mali kubwa sana ya mwanadamu, halafu akawa nafasi ya uhai kaipata, lakini ikawa hakuitumia siha yake alipokuwa nayo hakuitumia. Hizi neema mbili zimepunjwa, watu wengi hawanazo. Ni kama amenyang'anywa, kila mmoja kapewa nafasi ya kuishi, Kila mmoja kapewa siha kwa kiasi chake. Siha ile anaweza akakabili lolote, anaweza akaitumia kukabili mema na ikamkubali siha, akasimama katika ibada, akafanya ibada za funga, akatenda mengi ya kheri. Na siha ile ile anaweza akaitumia katika maovu ikamkubali, akenda katika mambo mabaya mabaya. Kwa hivyo mtu anapopewa zawadi ya umri akawa anaishi sana, asiuchukie umri. Unaweza kujiuliza sasa, umri ukirefuka na mtu kutenda vitendo vyake, wanaambiwa ni katika watu bora. Mbona tunaona mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama katika baadhi ya dua zake ambazo akiomba kila mara akishakuswali huwa anaomba mambo manne Mwenyezi Mungu amepushe nayo. Allahumma inni a'udhu bika min al-bukhli wal-kasal, Mwenyezi Mungu mimi najilinda kwako kutokana na ubakhili nsiwe nao na uvivu, waljubn na woga, wa a'udhu bika min an uradda ila ardhil umur, na najilinda kwako vile vile katika kurejeshwa katika umri dhalili. Iko tofauti baina ya mtu kupewa umri mrefu na umri dhalili. Mtume amejiepusha kwa Mwenyezi Mungu, ametaka alindwe na umri dhalili. Umri dhalili ni umri ambao mtu pengine hakuishi miaka mingi, lakini umri dhalili haumpatii manfaa. Mnyonge mnyonge, mgonjwa mgonjwa, anaishi duniani mpaka wale wanaomuuguza hata kama ni wanawe, basi wanafika kuchoka na wanaomba tena wapumzike, tena wapumzike, na wao vile vile wasikokosa radhi. La pengine kila kitu kipo kitandani, haja zote nafanya kitandani mtu. Umri huu ndiyo Mtume amemwomba Mwenyezi Mungu, najilinda nisikapewa umri huo. Nipe umri lakini ninajiweza, naweza kuyakabili mambo yangu mwenyewe, ibada zangu zisinishughulishe, amali zangu zinitaabishe, pahala pa kwenda penye raha zangu vile vile nende mwenyewe. Ama mtu akibahatika akipata umri na akawa na siha, amepata neema kubwa sana. Lakini umri dhalili ni umri ambao Mtume amekuwa akimuomba Mwenyezi Mungu kila anapokwisha kuswali katika dua zake, basi huwa anaomba mambo manne hayo sana: ubakhili, uvivu, uoga, umri uliokuwa dhalili haumsaidii kitu. Na vile vile hata anapokuwa ndani ya tahiyatu kabla ya kutoa salamu, kuna manne vile vile Mwenyezi Mungu na Mtume wa Mwenyezi Mungu alikuwa akimwomba sana Mola wake amlinde nayo: adhabu ya kaburi, adhabu ya jahannam. Alikuwa akiomba vile vile alindwe na fitna za ulimwengu, na pia alikuwa akiomba aepushwe na fitna za Masihu Dajjal. Sana Mtume akiomba mambo hayo. Kwa hivyo iko tofauti baina umri dhalil na umri ambao wenye siha, wenye kumpatia mtu faida. Ama umri dhalili, kila Muislamu kwa dua ya Mtume ile atakiwa naye aombe vile vile Mwenyezi Mungu amkinge na umri uliokuwa dhalili, umri wa unyonge. Imekuwa hana raha mtu ya maisha, anahangaisha na wengine. Kwa hivyo hadithi hii ambayo rawahu Tirmidhi, ameisimulia Imamu Tirmidhi, waqala, na akasema hadithun hasanun, hadithi ni nzuri katika upande wa mategemezi. Na huyu bwana Abdullah ibn Busrin, neno hili Busrin bidhammi albai linatamkwa kwa dhamma ya be, yani bu, wa bisini almuhmala, na vile vile kwa sini iliyoachwa bila ya kutiwa nukta, yani sio shin, ni sin. Abdullah ibn Busrin aliposema man tala umruhu wa hasuna amaluhu, madhumuni ya hasuna amaluhu, vikatengenea vizuri vitendo vyake kwa umri wake kwa mrefu, bi an yati bihi mustawfiyan lishurut, Ni kwamba amali itakuwa nzuri kwa sababu yule mtendaji wake ameileta kwa kutekeleza sharti zake amali ile. Hakuna ibada iliyowachwa ovyo haina shuruti. Kila ibada ina shuruti zake. Ibada ambayo haina shuruti, haina nawaqid, haina mubtilati, haina chochote, hapo utaikuta ibada hiyo imekaa tu, imeokotwa, haitokani na Mtume. Kila ibada jiulize tu, shuruti yake ni nini ibada hii? Vipi kusihi kwake ibada hii? Na vipi kubatilika kwake ibada hii? Basi kila ibada imekuwa na sharti zake, kanuni zake, kawaida zake, na kuna mambo ibada hiyo yakifanywa hubatilika, huharibika. Kwa hivyo paliposema ya kwamba hasuna amalu, ikawa nzuri amali yake, bi an yati bihi, ni kwamba ameileta amali hiyo mustawfiyan lishuruti, kwa kutekeleza kamili zile sharti zake. Hapa mtu anaambiwa ametenda amali nzuri sana. Si hoja kwamba kasimama kafanya nyingi. Mwenyezi Mungu hana haja na nyingi, anataka nzuri zaidi. Na nzuri ni nini? Hawezi nzuri mtu kupamba mwenyewe akafanya mpaka iwe nzuri Mwenyezi Mungu aipende, isipokuwa pale anapofuata zile sheria za ibada ile alizokuja nazo Nabii Muhammad, hapo ndo imekuwa ametenda uzuri wa ibada. Uzuri wa ibada uko hapo, na Mwenyezi Mungu hataki wingi, anataka uzuri. Tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ameumba Mwenyezi Mungu mauti na uhai ili akujaribuni nyinyi viumbe wake, yupi kati yenu mtendaji wa amali nzuri. Na si hoja kuwa nyingi. Na nzuri ndo nini? Nzuri maana yake ni ile ibada iliyofanywa ikawa iko juu ya mstari wa sharti. Hiyo ndio ibada sahihi. Ukitaka kumtaja Mwenyezi Mungu, ataka kumdhakiri Mwenyezi Mungu, kuna sharti maalum ya kumdhakiri Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema, wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan au wa khufya wa duna aljahri min alqawli bilghuduwi wal asal, mtaje Mola wako ndani ya nafsi yako asubuhi na jioni, uweke chini ya kutoa makelele katika sauti yako, pole pole, peke yako, kimya, ni siri baina wewe na Mola wako. Ukiipata shuruti hiyo katika ibada ya kumtaja Mwenyezi Mungu, basi umeitenda amali hiyo kwa uzuri sana. Alimradi kila ibada inatokana na Mwenyezi Mungu, ameitangaza mjumbe wa Mwenyezi Mungu kwa namna maalum ya utekelezaji wake. Ameletwa hasa kuifundisha kila ibada ifanywe vipi. Ibada yoyote ambayo utakuta ukijiuliza hii sharti yake nini, likifanya jambo gani hapa itabatilika hii, basi imekuwa si ibada, haitokani na Mwenyezi Mungu. Wal arkan, na vile vile ibada hiyo imetekelezewa nguzo. Wal adabi, na ikatekelezewa zile adabu zake maalum ambazo zinakuwa kwa ibada ile. Kila ibada ni adabu zake. Fasaida, na mengine mengi ya kuendelea zaidi mbele. Fasaidan bihi au qasidan bihi wajha Allah ta'ala. Na jambo jingine sasa la kuifanya ibada ile iwe nzuri ikubalike, mambo mawili muhimu sana, kila mara mtu achunge sana haya. Kwanza, sharti za ibada ile iwe kazipata vizuri, na halafu jambo la pili, haiwezi kukubalika ibada ile mpaka iwe qasidan bihi wajha Allah ta'ala, amekusudia kwa ibada hiyo ridhaa ya Mwenyezi Mungu mtukufu, si kwa jambo jingine. Kisipite kitu kibaya katika moyo wako kwamba hapa yuko fulani ananiona, basi ninatenda, basi apate kunisifu, apate kujua kwamba hivi na hivi, au ninatenda bila shaka watakaotenda kitu kadhaa kadha watapata kitu kadhaa kadha, ikawa unafanya kwa ajili ya pato la kilimwengu au cheo katika dunia na mengine mengi kama hayo. Hapa ibada inakuwa inaharibika, ibada inaharibika. Na yaumul qiyama Mwenyezi Mungu atamwambia mja huyo aliyefanya ibada kwa ajili ya lengo fulani, si kwa ajili ya lengo la kutaka Mwenyezi Mungu, atamwambia nenda kwa huyo uliomfanyia, ndiye atakayekulipa, si mimi. Wama umiru illa liyabudu llaha, na wala hawakuamrishwa jingine viumbe ila wamwabudu Mwenyezi Mungu, mukhlisina lahu ddin, Hali ya kuwa ni wenye kumsafishia Mwenyezi Mungu ibada, wanamtakasia ni kwa ajili yake yeye tu. Iyyaka na'budu, ni wewe tu Mwenyezi Mungu tunakuabudu. Wa iyyaka nasta'in, na ni wewe tu ambaye tunaomba msaada kwako katika mambo ambayo hayako katika uwezo wa binadamu yote. Kwako Mwenyezi Mungu peke yake ndio tunaomba msaada huo. Afada alhadith, katika faida zenye kupatikana katika hadithi hii yenye kauli ya Mtume aliposema khairun nasi man tala umruhu wa hasuna amaluhu, bora ya watu ni yule ambaye umerefuka umri wake na vikatengenea vizuri vitendo vyake. Hadithi inafilisha fadlu tulil umri, fadhila, ubora wa mtu kupata umri mrefu, lakini itakuwa ni bora umri mrefu huo idha qtarana bihusni al-amal, madhali umefungamana na amali njema. Hapo ndo itakuwa umri huo una faida na yeye. Hadithi inafidisha fadlu tulil umri, ubora wa mtu kupewa umri mrefu, na utakuwa ni bora umri ule idha qtarana bihusni al-amal, pindi umri ule umefungamana na ibada njema, vitendo vizuri, tabia njema. Fa innahu yutazawwaju min al-a'mali as-salihah, kwa sababu hulipwa mtu kutokana na vitendo vyake vyema, allati tuqarribuhu ila Allah ta'ala, ambavyo vinamsogeza kwa Mwenyezi Mungu mtukufu. Hapo ndipo anapolipwa yeye zaidi vyema. Na kwa hivyo kila akiishi zaidi, basi ajue anatumia chombo chake cha thamani cha uhai kile anakitumia vilivyo, asikifisidi. Kila usiku unaokucha, ikiingia siku ya pili, mtu anapania zaidi, anaongeza spidi yake ya kujisogeza kwa Mola wake. Anajihesabu mu'min, mwaka jana nilikuwa usomaji wangu wa Qur'ani namna kadha, na mwaka huu nitajitahidi vile vile niongeze spidi katika Qur'ani, isiweko sura hata moja sasa na nipatabu kwamba ninaisoma kwa kudodosa, sielewi aya fulani. Yani mu'min anajihesabu hivyo, na akijiona ndo kwanza amepata sura kadhaa kuzihifadhi moyoni mwake, basi anahesabu mwaka jana nilifika mpaka sura kadhaa, na sasa ninaongeza mwaka huu nipate sura kadhaa. Yani kila umri wake akiupata anahakikisha kwamba anautumia vyema kwa kutenda mambo mazuri zaidi. Kwa mu'min itakuwa ni hasara kubwa ikawa kila siku zinazoelekea kwa Mwenyezi Mungu vitendo vyake vinakuwa vinateremka chini, anapunguza ibada, anakwenda katika maovu. Itakuwa ni hasara kubwa, kwa sababu mtu atafufuliwa kwa jambo lake la mwisho aliyokufa nalo. Hadithi hii inamaanisha ya kwamba inamtia mtu raghba kila akijiona yuhai kufanya kheri, huenda siku moja atatumwa malaika wa mauti, kanichukulie mja wangu fulani, saa kadha, siku kadha, dakika kadha, pahala kadha, msubiri hapo, ni mja wa kheri. Utamkuta msikiti, usimgoje popote. Hata ukiona nukta zile zinakaribia karibu zitafika, mbona hajaja? Atakuja. Sababu yoyote Mwenyezi Mungu atamfanyia mpaka aje. Utamchukulia pahala hapo. Huenda akatumwa malaika wa mauti akaambiwa, nenda kamchukulie mja wangu fulani, na ikawa mja yule kabahatika, amechukuliwa, ameondoka duniani katika kitendo ambacho chamridhisha Mwenyezi Mungu. Watafufuliwa viumbe katika amali zao za mwisho walizofia, na wala hataondoka mtu katika mahakama ya Mwenyezi Mungu, unyayo hautaondoka mbele ya Mwenyezi Mungu mpaka mja ajibu masuala matano. Katika masala matano hayo ataulizwa, wa umruka fima afnaita, na umri wako uliumalizia jambo gani? Si kama Mwenyezi Mungu hajui, anajua. Anataka kumfedhehesha, anataka kuwajulisha na wengine, anataka kumlipa amali zake. Anamwambia umri wako uliumalizia mambo gani? Yani ulifia jambo gani? Ulifia katika mbokachoka, ulifia kwenye kamari, ulifia kwenye pombe, ulifia wapi? Ulikuwa unafanya nini?
alipoteremka malaika mauti. Kwa hivyo bora ya watu ni wale ambao wamepewa umri mrefu na vikawa vizuri sana vitendo vyao. Hadithi inathibitisha ubora wa umri mrefu, lakini idha iqtarana bihusni al-amal, pindipo umri huo utakapofunganishwa pamoja na amali njema, kwani mtu hulipwa kutokana na amali zake njema ambazo humsogeza kwa Mwenyezi Mungu mtukufu. Wala aksu, na kinyume cha mambo mema. Wala aksu fi hadha sahihun, kinyume cha mambo haya ni sahihi. Yani fasharru nnasi, itakuwa hivi, kinyume chake itakuwa wabaya katika watu waliozidi ubaya mno. Man idha tala umruhu saa amaluhu, ni wale ambao unaporefuka umri wake vinazidi kuwa vibaya vitendo vyake, imekuwa huyo sharu nnasi. Sasa ulaika hum sharru lbariya, hao ndiyo shari ya viumbe. Sharu nnas man tala umruhu halafu saa amaluhu. Lakini bora ya watu ni ambao kila wakiishi zaidi wanafanya mazuri zaidi kwa faida yao wao na faida ya wengine. Yani faida ya umma anaiweka mbele zaidi kuliko faida yake mwenyewe. Yani anafaidika yeye, wanafaidika wanawe, wanafaidika majirani, wanafaidika vile vile marafiki, wanafaidika Waislamu wote duniani, kwa sababu fulani yupo duniani uhai. Kwa hivyo tegemeo la watu, labda wanapata elimu ya dini pale, wanamjua Mwenyezi Mungu, labda mali yake mtu alionayo anaitumia katika njia za kumridhisha Mwenyezi Mungu. Watu imekuwa kama wanasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kwa kuwa ametuwekea fulani, basi Mwenyezi Mungu ni wa kushukuriwa sana, fulani yupo, basi sisi hatuna wasiwasi kwa mambo yetu yote itakuwa sawa sawa. Wanafaidika watu. Na kinyume cha hayo ni yule ambaye kila akiishi watu wanataabika na yeye, wanadhalilika, wanateseka, wananungunika na wanashtaki kwa Mwenyezi Mungu, wanamshtakia tuondolee mtu kama huyu tena basi tena, au wanaomba akhrijna min hadhihi alqarya adh-dhalimi ahluha, tutoe basi kama hukumuua huyu, basi sisi Mwenyezi Mungu tutoe katika nchi kama hii ambao watu wake ni madhalim. Inafika wakati watu wanaomba Mwenyezi Mungu tutoe sisi katika nchi hii, kama walivyoomba Waislamu katika Makkah al-Mukarrama. Ilifika wakati mpaka ikawa dhiki, daqat alaihim al-ardu bima rahabat, ilikuwa finyu ardhi pamoja na ukunjufu wake. Walimwambia Mwenyezi Mungu akhrijna min hadhihi alqaryati adh-dhalimi ahluha waj'al lana min ladunka waliyan waj'al lana min ladunka nasira. Waliomba hivyo kwa sababu wale watu kila wakiishi wanafanya mabaya kuliko mengine yaliyopita nyuma. Al-khamis ashara, hadithi ya 15 katika babu al-mujahada tunaipokea kutoka kwa sahaba Anas radhiyallahu anhu qala, kutokana na Anas ibn Malik Mwenyezi Mungu amradhi amesema, ghaba ammi Anas ibn Nadri, alipotea ami yangu bwana Anas ibn Nadri radhiyallahu anhu an qitali Badrin, kutokana na vita vya mwanzo vikubwa baina ya Waislamu na makafiri mushrikina, basi ami yangu alipotea. Hakujua bwana Mtume na masahaba wale 313 wamepitia njia gani, akawapata akawatafuta, akawa hakuwaona. Hata alipokuja kukutana nao vita vimekwisha, watu washavuna. Anasema Anas ibn Malik, ghaba ammi, alipotea ami yangu Anas ibn Nadri radhiyallahu anhu an qitali Badrin, kutokana na vita vya Badri. Faqala, uchungu wake sasa, kwa nini hakushiriki katika vita vitakatifu vile vya jihadi? Anajiona amekosa thawabu nzito. Miongoni mwa Waislamu wamekwenda, wako waliokufa mashahidi katika vita vile, na wako waliopona wakarejea na heshima kubwa. Uislamu ukaanza kupata hadhi. Mbali na hayo, na faida ya kilimwengu ikapatikana nyingi, ngawira nyingi zilivunwa katika vita vya Badri. Basi akamwambia, ya Rasulullah, e mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ghibtu, nasikitika mimi kwamba nilipotea, an awwali qitalin, kutokana na vita vya mwanzo kabisa ambavyo vilikuwa ni vita bora sana vile.
Qatalta almushrikina, ambavyo wewe mjumbe wa Mungu umepigana nao washirikina. Mimi nimepotea, si kusudio langu kwamba mimi nisiwe katika maidani ile. Nimehangaika sana kukutafuteni wapi mpo, mimi nikakupajua, lakini ninaweka ahadi sasa na kushuhudisha wewe mjumbe wa Mungu, la inillahu ashhadani qitala almushrikina, wallahi mimi kama Mwenyezi Mungu atanishuhudisha mara nyingine kupambana vita na mushirikina, la yarayanna Allahu ma asna'u, Mwenyezi Mungu atajionea mwenyewe nini nitafanya mimi. Na ahi la yarayanna Allahu, ataona Mwenyezi Mungu ma asna'u, nini mimi nitafanya kama nitapata bahati ya kufikishwa kupambana nao mushirikina hawa. Falamma kana yawm Uhud, mwaka wa pili yake vikatokezea vita vingine sasa, vita vya Uhud. Ilipokuja siku ya vita vya Uhud, inkashafa almuslimuna, walifanya aibu Waislamu, walifanya kashfa kubwa Waislamu, walifanya makosa makubwa kukhalifiana na amri ya Mtume. Pale Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam alipowapanga watu wapatao 50 ambao walikuwa ni marksmen, ni wenye shabaha za kurembea mishari na mikuki, pale wanapopaperemba hawapakosi. Hata kama mtu amevaa nguo ya chuma, basi ile nafasi ya kuzungushia shingo tu kama iko wazi, hawa walikuwa wanapiga pale pale kwenye point. Akawachagua Mtume wa Mungu akawaambia, nyinyi mtabaki katika sehemu hii ya kuzibia uchochoro, ili wasije wakatuzungukia uwanjani hapa hawa mushirikina wakatupiga mbele na nyuma, ikawa sisi tuko katikati, hata kutokea. Mtakaa hapa juu ya mlima, mtazingia yoyote atakayekuwa anaelekea kupanda hapa, mtamshambulia. Mwanzo mapambano yakawa yanakwenda vizuri sana. Hao warembeaji mishale wakakaa juu ya kilima, wakawa wanamdungua yoyote mushirikina ambaye kaelekea kuja pale, ikiwa ni mmoja peke yake au ni kikundi na wenziwe, watapotea wote. Lakini binadamu ndo binadamu, binadamu na mali, binadamu na anasa za dunia, yeye na dunia binadamu ni hatari kubwa sana. Pale pale katika medani ya vita waliona namna gani wenzao wanavyokusanya zile mali za gawira wanazozitupa mushirikina kwenda mbio, mambo yamekuwa magumu. Aliyewahi mapema ndo kawahi biashara bwana asubuhi. Sisi tutabaki hapa mlimani mpaka saa ngapi? Watu wanajiokotea mali kule kem kem. Wakaanza kuyafasiri maneno ya Mtume wa Mungu kwamba hamkumuelewa, amezungumza kikubwa. Yule mtu mkubwa amezungumza na sisi kijitu uzima. Ile ina maana mkiona mambo tena yasherehekea ushindi tena, akili kichwani mwenu. Wengine wanawaambia la, kauli ya mjumbe wa Mungu anapoitoa kwa hakika yataka kufuatwa vile vile alivyoitangaza. Sisi tusivunje amri. Mtume katuambia tukiona kwamba tunashinda au tunashindwa hapa tusiteremke mpaka ije amri kutoka kwa Mtume. Lakini nguvu ya watu wengi ikawa ni wale wanaoyafasiri kwamba tuteremke. Wakateremka wengi katika wao, hawakubakia pale juu ya mlima. Inasemekana watu kama 12 hivi au 8 basi katika 50. Wafanye nini wale? Kidogo ile nguvu ya mishale kama mvua ikaonekana pale inapungua kasi yake. Wakati ule vita vya Uhud vinakwenda uwanjani, mtoto wa Abu Jahal Ikrima bin Abi Jahal yuko kafirini bado hakusilimu, na alikuwa kama ni komando upande ule. Na vile vile yuko mtoto wa Walid bin Mughira, Khalid ibn al-Walid, ambaye mtume aliposilimu huyu alimpa jina akamwita ni Saifullahi al-Masluli, upanga wa Mwenyezi Mungu ulionolewa.
Alikuwa vita vyake ni vita ambavyo huwezi kuvisimulia, si katika uwezo wa kibinadamu, kwa hakika ni nguvu nyingine ziada. Walipoona kwamba pale pahala pamepungua kasi ya kurembewa mishale, wakaona kwamba pale sasa tupatumie, wakapatumia vizuri sana, wakenda wakawamaliza na wale wachache waliopo mlimani pale. Sasa wakawamiminikia Waislamu kama mvua, njia ikawa iko wazi pale, Waislamu wakapigwa nyuma na mbele, ikawa umeingia mtafaruku. Ikabidi pale watu waende mbio, na kukimbia katika vita ni kosa kubwa. Atawalli yauma zahfi ni katika sab'a almubiqati, kwenda mbio katika mapambano ni katika mambo saba yenye kumwangamizia mtu amali zake njema, kama kafanya zote zitafisidika zote. Pale ilibidi mtu rabirabi nafsi yangu, alikwenda mbio watu. Mwenyezi Mungu tokeo hili analizungumza katika sura Ali Imran kwa kusema walaqad sadaqakumullahu wa'adahu, na kwa hakika alikwisha kukusadikishieni Mwenyezi Mungu miadi yake. Alikwambieni ya kwamba hatojalia ushindi kwa makafiri hata siku moja dhidi ya waumini. Walan yaj'al Allahu lilkafirina ala almu'minina sabila. Hii ni ahadi ya Mwenyezi Mungu. Hatojalia Mwenyezi Mungu kwa upande wa makafiri hata siku moja kutokezea kuwashinda waumini, labda kosa liwe kwa wenyewe waumini. Ile ahadi ya Mwenyezi Mungu ya nini kushinda ilikuwa tayari Mwenyezi Mungu ameisadikisha. Idh tahussunahum biidhnihi, kumbukeni mlipokuwa mnawafyeka vichwa kwa idhini yake Mwenyezi Mungu. Hatta idha fashiltum, mpaka mlipoanza kufanya woga juu ya mlima pale. Watanaza'tum fil amri, na mkaanza kubishana katika jambo la mtume kwamba msitoke pale mpaka mtume akupeni amri nyingine, mkaanza kufasiri maneno yale. Wa asaitum, na hatimaye mkaamua kuasi amri ya mtume. Min ba'di ma arakum ma tuhibbun, baada ya yeye Mwenyezi Mungu kukuonyesheni yale mambo ambayo nyinyi mnayapenda. Ala, tumepata kukujulisheni mjuane basi. Minkum man yuridu dunya, kumbe miongoni mwenu wako wanaotaka zaidi dunia. Wa minkum man yuridu al-akhirah, na tumejulisha vile vile wameonekana vidume wengine wanataka zaidi akhira vile vile. Thumma sarafakum anhum liyabtaliyakum, kisha Mwenyezi Mungu akakuondoleeni ushindi ule kuwashinda wao, akaugeuza akawapa makafiri kukupigeni nyinyi ili kukutini adabu. Basi hapa katika hadithi moja tamko hili, inkashafa almuslimuna, walitenda jambo la kashfa Waislamu la kuvunja amri ya mtume na kukimbia katika uwanja wa vita. Maana ilifikia wakati akapigana wenyewe kwa wenyewe silaha, hawatambuani, mambo yamekuwa magumu bila kiasi. Ile mechi yenyewe ilibadilika, haina mpango, vurugu mechi, mpata mpatae. Mwisho kila mmoja kaona hapa kaliki, kwa sababu mwisho ikatoka amri, ikatoka tangazo kwamba Muhammad wameshamuua makunani wale Makureshi, na Waislamu kutazamana kwenye medani pale, kweli mtume haonekani, kumbe keshapigwa taabani, kaanguka katumbukia shimoni, akashambuliwa kwa mawe mengi mpaka lile kofia lake la chuma alolivaa bwana mtume, misumari ikamzama ndani ya taya zake kikweli kweli, imeganda haitoki. Kila sahaba amejaribu kuvuta, anasema nimeshindwa, nitakuumiza ya Rasulullah. Akaja bwana Abu Ubaida bin Jarrah, mwenyewe mtume alimpa jina kubwa, akamwambia Abu Ubaida aminu hadhihi al-umma, yeye ni muamini wa umma huu, ni mmoja katika watu 10 waliobashiriwa pepo wenyewe hai. Akajitahidi kuvuta kwa meno yake chuma kile kilichoganda kwenye taya za mtume, basi alifanikiwa kukitoa, lakini na yeye vile vile meno yake yaling'oka wakati wa kutoa ile. Ufikirie mwenyewe Uislamu namna gani watu walivyouhangaikia na kupapatikia, halafu namna gani watu wanavyouchezea hivi sasa. Inkashafa almuslimun, kwa hakika Waislamu walifanya kashfa kubwa, na walipoona mtume haonekani pale na tangazo linatoka kwamba mtume kishauawa, basi waliamua sasa tukimbie kwanza tukatizame nini la kufanya baadaye. Faqala, Basi akasema huyu ammi wa Anas ibn Malik ambaye anaitwa Anas ibn Nadhr, vilipotokezea vita vya Uhudi walifanya kashfa kubwa Waislamu. Faqala, akasema huyu bwana Anas ibn Nadhr ambaye safari hii kabahatika kushiriki na yeye katika vita vya Uhudi, na alimpa ahadi Mtume wa Mungu akamwambia, Mwenyezi Mungu kama atanishuhudisha mimi katika vita vyovyote nipambane nao hawa mushirikina, Mwenyezi Mungu ataona nini nitafanya mimi. Faqala, alipoyaona yale ya Waislamu wanaoyafanya, alimwomba Mwenyezi Mungu kwenye medani ya vita ile, akasema Allahumma, e Mwenyezi Mungu, atadhiru ilaika, mimi ninataka udhuru kwako ya Rabbal alamin, mimma sanaa haulai, katika kitendo walichokifanya wenzangu hawa. Kitendo hichi ni dhambi kubwa. Mwenyezi Mungu nipe ribit, nisaidie mimi nisikimbie hapa, potelea mbali kama nitatoka hapa duniani na nitoke kwa ajili yako. Mwenyezi Mungu nipe moyo ni stand na hawa makafiri hawa. Atadhiru ilaika mimma sanaa haulai, najilinda kwako Mwenyezi Mungu na kitendo walichokifanya hawa. Yani ashabuhu, anakusudia masahaba wake Mtume, masahaba wenziwe walitenda jambo baya, walivunja amri ya Mtume. Mtume kapanga vita vile vilikuwa kavipiganisha vizuri sana, waliivunja amri ya Mtume, matokeo kama mabaya. Na Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi, basi na watahadhari wale wenye kwenda kinyume na amri yake Mtume wa Mungu, antusibahum fitna au adhabun alim, isije ikawafika mateso hapa duniani au adhabu nyingine akhera vile vile. Kwenda kinyume na amri ya Mtume ni kosa kubwa sana, asijakachezea mtu kuchezea amri ya Mtume. Akaomba dua huyu bwana, e Mwenyezi Mungu, mimi ninataka udhuru kwako kutokana na jambo lilofanya hawa minal firari. Anaifasiri kwamba ilikuwa ni katika jambo la kukimbia, mimi nisikimbie hapa. Na vile vile akaomba kwa upande wa pili, wa abra'u ilaika, na vile vile ninajitakasa kwako Mwenyezi Mungu, ninajiweka mbali kwako, mimma sanaa haulai, katika vitendo waliofanya hawa wengine wa upande wa pili. Yani hapa wengine wa mara pili, yani almushrikina, yani sasa anakusudia washirikina. Kwa nini anajikinga vile vile au anajitenga kwa Mwenyezi Mungu na mambo waliofanya hawa mara pili? Kwani walifanya nini mushirikina pale siku ile? Mushirikina hawana intidham katika kupigana vita. Wao waliona kwamba wamepata fursa ya kulipa kisasi, maana katika vita vya Badri walipigwa sana, idhara kubwa ilipatikana katika Badri, walitekwa watu 70 na wakauawa 70 na mali yao nyingi kuchukuliwa, na katika waliouawa walikuwa ni mangwengwe kama Abu Jahali, Walid bin Mughira na wengine wengi, kina Umayya bin Khalaf na wengine wengine. Ikawa imetokea fedheha kubwa kwa wao. Sasa hapa walipoona ushindi umewaelekea ghafla, wakaona watalipa kisasi. Kwa hivyo walizifanyia mambo machafu maiti za Waislamu, wakazikatakata viungo baada ya kuziua. Sayyidina Hamza yeye kisasi chake Hindi, Bibi Hindi, baada ya kumkodi bedui mmoja kwamba amuue huyu bedui, huyo naye alikuwa ni marksman, mtunga shabaha asiyekosea. Hindi alimuona bedui huyu wakati Makureishi wanacheza nachi na ulevi, wamelewa chopi, akamuona huyu analenga shabaha kwa mwanamke achezaye nachi, anazunguka mwanamke yule, kichwani kwake kuna ringi. Yule bedui akapitisha mkuki kwenye ringi kichwani pale. Hindi akamwambia, unanifaa na kuwazima mara moja, na ninakuahidi kukupatia uhuru, hutokuwa mtumwa tena wewe, na vile vile nitakupa mali nyingi sana. Nitakacho ni kwamba unilipie kisasi cha kuuawa baba yangu na kaka yangu kwa huyu Hamza, yeye kawaua. Basi wakati vilipotokezea vita hivi havikumhusu bedui huyu, yeye si katika wale Makuraishi.
Alikuja akashiriki kwenye vita vile, anamtafuta Hamza wapi alipo, na akampiga Hamza kwa faul, wakati Hamza hana habari, hakumbarizi uso kwa macho. Maana Saidina Hamza ilikuwa huwezi kumbarizi uso na macho. Alimpiga katika grupu hivi, kashughulika, watu wengi wamemzunguka hivi, akapenyeza mkuki, na alikuwa ni marksman, akampiga kwenye kitovu. Hindi akaja akachana tumbo la Hamza, akatoa maini, akachakua nyam nyam na kisasi. Na maiti nyingine zikakatwa mashikio, yakatiwa mdomoni, yakatolewa macho, yakachokolewa. Unalikuta bufuru la binadamu la kutisha, litizamiki, hana macho. Wengine wamekatwa viungo vyao vya siri, wakatiliwa mdomoni, wanaambiwa vuta sigireti hiyo. Alimradi ilikuwa mambo makubwa mno, hayasemeki. Huyu bwana Anas ibn Nadhar alipoziona maiti za Waislamu zimefanyiwa vile, akaomba vile vile, na mimi ninajitenga mbali nisije nikafikwa na jazba, damu ikanichemka, nikataka kuwafanyia mushirikina, kwani mtume wetu katuambia Mwenyezi Mungu kataba al-ihsana ala kulli shay, ameandika wema juu ya kila kitu. Mwenyezi Mungu kila kitu kina wema wake. Muislam fanya wema kwenye kila kitu. Fa idha dhabahtum fa ahsinu dhibha, mtapochinja kinyama kichinjeni vizuri sana, msikitese, msikifanye kihangaike pale damu moja kwa moja. Jaribu kunoa kisu chako kiwe kikali, mwache aone raha kitoweo chako kile. Wameumbwa kwa ajili yako wale, huona raha damu ikimwagika, lakini usimpe matatizo. Usichemshe maji ya moto ukamtia ndani yake papatu papatu ukamnyonga, hapana, si wema. Wa idha qataltum, na pindi mmetokezea kuua katika meidani za vita, mnauana na makafiri, basi isikujieni jazba mkataka kufanya vituko vya kikafiri. Uweni vizuri sana, fa ahsinu alqatla, uweni vizuri, muweni mtu mara moja, wala msimfedhehi mkamchokoa macho, mkamkata matumbo, mkatafuna maini, msipige watoto wachanga, msipige wanawake. Hivyo ndivyo Mtume alivyofundisha maswahaba. Basi huyu bwana anakumbuka ile, nisije nikatokezewa na jazba na mimi ikanipanda nikafanya, basi najitenga kwako Mwenyezi Mungu na mambo waliofanya mushrikina vile vile. Thumma taqaddama, kisha baada ya kumomba Mwenyezi Mungu dua mbili hizi akawa anasonga mbele sasa. Mwenyezi Mungu nisaidie nisikimbie, hata kama nitabaki peke yangu kwenye medani hapa peke yangu, hawa hawanishughulishi mimi. Na vile vile kama nitafanikiwa kuwaua, Mwenyezi Mungu nipe moyo nisilipe kama walifanya wao, kuchokoa macho, kufanyaje kufanyaje, nisifanye mimi. Akatangulia akasonga mbele. Alipokuwa anakwenda kwenye medani, fastaqbalahu Sa'd ibn Mu'adh, akakutana ghafla na sahaba mwingine katika maswahaba waliokuwa wapevu, bwana Sa'd ibn Mu'adh. Akamwambia, faqala, akamwambia ya Sa'd ibn Mu'adh, ewe Sa'd ibn Mu'adh, nimefurahi kukuta hapa kwamba hujakimbia bado na wewe vile vile. Basi ninakwambia mimi mwenzio ninasema aljannatu, naiona pepo sasa hivi, wa rabbul Kaaba, na hapa na Mungu alioweka al-Kaaba pale Maka. Wallahi ninaona pepo mbele yangu sasa hivi. Saadi, niamini hivyo. Aidha anaiona sawa sawa au anasikia harufu yake. Aljannatu wa rabbul Kaaba, ay min makanin aqrabu minhu, yani anakusudia katika maana hiyo imekuwa pepo iko karibu na yeye sana. Wa hadha kinayatun an istihdari aljanna, na haya ni maneno ya kinaya kwa hakika kwenye mambo ya balagha, katika kuweka kwamba imehudhuria pepo kwake yeye, wa shuuri biqurbiha, na anahisi karibu ataingia, min ashahidi, kutoka na shahidi, au annahu wajada rihaha haqiqa, au kwamba amesikia harufu yake kwa kweli kabisa. Akamwambia Saad, aljannatu wa rabbul kaaba inni ajidu rihaha, hakika mimi ninasikia harufu yake hivi sasa hiyo pepo. Ajidu rihaha min duni Uhud, iko karibu hapa hapa na mlima ya Uhud, haiko mbali na sisi. Sikaa pepo iko pale, Yaani kitendo kinachofanywa kile pale ni kutoka roho. Anamwashiria mwenzake kwamba hapa sasa hivi mapambano yaliyopo, sisi ni wachache, wameshakimbia wenzetu, hapa ni kufa tu, na kufa huku kuna maana, hatufi bure bure, hatufi fofofo. Qala Saad ibn Muadhi aliyoambiwa maneno yale, anasema wakati anasimulia mkasa huu, anasema famastata'tu ya Rasulullah, mimi basi sikuweza ewe mjumbe wa Mungu, ma sanaa, aloyafanya huyu bwana. Nilimuona ameingia katikati ya mushirikina, anapigana kupigana kiajabu. Siwezi kusema kwamba ni nguvu za binadamu zile, labda palikuwa na malaika wameteremka pale kikundi kumsaidia yeye. Hatari kubwa ilikuwa, akawateketeza aliowateketeza pale. Nguvu ya pale Mwenyezi Mungu alimpa nguvu ya ajabu. Anasimulia Saad ibn Muadh ambaye amemuona kwa macho yake, famastata'tu ya Rasulullah ma sanaa, mimi sijayaweza aliyoyafanya yeye. Qala Anas, anaendelea kusimulia bwana Anas ibn Maliki ambaye yeye huyo bwana Anas ibn Nadhar ni ammi yake, anasema fawajadina bihi, tulimkuta maiti yake mwishowe hatimaye na yeye pia aliuawa. Tukamkuta kwake yeye bid'an wa thamanina darbatan, maiti yake imepigwa dharba zaidi ya 80 katika mwili wa binadamu mmoja. Dharba zaidi ya 80, kila silaha imo, dharba ya upanga imo, dharba ya mshale imo, dharba ya mkuki imo, dharba ya jambia imo, dharba zaidi ya 80. Bid'an wal bid'u, na neno hili bid'u ma baina thalathi ila tas'i, hutumika nambari yake baina ya 3 mpaka 9. Inaweza kuwa 83, 84, 88, 87, 86, lakini katikati baina ya 3 na 9. Kwa hivyo dharba zile zilikuwa labda 87 na 6 na 5 za silaha mbalimbali. Naam, anasema Saad bin Muadhi, famastata'tu ya Rasulullah ma sanaa. Qala Anas, na Anas mwenye kusimulia hadithi hii anasema fawajadna bihi, wakati tunatafuta maiti za Waislamu baada ya vita kutulia, tukenda tukaikuta maiti yake ammi yangu, naye tukamkuta kwake yeye kwenye mwili wake bid'an wa thamanina darbatan, kuna dharba alizopigwa zaidi ya 80, bisaifi, kwa upanga, au ta'natan birumhin, au mchomo wa mkuki, au ramyatan bisahmin, au mrembeo wa mshale. Kajaa matopo katika mwili, kajaa mipasuko, alimradi kapigwa sana, maiti yake imelala chini pale. Wawajadinahu, na mbali ya dharba hizo zaidi ya 80, na tukamkuta vile vile qad kutila, ameshauawa, wa mathala bihi almushrikuna, na wamemfanyia vituko mashirikina maiti yake kama walivyofanyia maiti za Waislamu wengi, wamemfanyia mambo ya fedheha. Limekatwa shikio likatiwa mdomoni, limekatwa kitu kadha kikafanywa hivi, kiungo kadha kadha kikafanywa hivi, mengine hayasemeki. Mathala bihi almushrikuna, wakamfanyia timthali mbalimbali washirikina. Fama arafahu ahadun, hakuna yoyote kwanza aliyemjua kwamba huyu ni bwana Anas ibn Nadhr. Hakuna yoyote miongoni mwetu aliyemfahamu maiti yake kwamba yeye ndiye, illa ukhtuhu, isipokuwa dada yake. Alisema kaka yangu, na alimtambua kwa nini? Bibananihi, kwa sababu ya ncha zake za vidole. Mwenyewe dada mtu alikuwa anamjua kaka yake. Ah, kaka yangu ndiye huyu, alisema. Alama yako nini? Alama yangu kwenye vidole, ana kitu kadha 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 kadha, kabainisha pale, ndiye maiti yake. Hajulikani alikuwa. Wamemfanyia vituko mushrikina, ule uso umekuwa si uso wa kibinadamu, macho wameyachokoa, pua wameitoa, midomo wameizibia matambara na matobo chagani, matobo chagani, umekuwa kujua kama binadamu au kitu gani kile.
Ndivyo vitokezea katika Uhud hiyo. Basi qala Anas, anasimulia Anas ibn Malik, kunna nara, tulikuwa sisi wakati ule maswahaba tunaona, au nadhunnu, au tunadhani, anna hadhihi alaya, ya kwamba aya hii ya Qur'ani nazalat fihi wa fi sha'nihi, labda iliteremka kuhusu yeye bwana Anas ibn Nadar na mfano wa watu kama yeye. Aya gani hiyo? Ni aya isemayo minal mu'minina rijalun, katika waumini kuna watu madhubuti, sadaqu ma ahadu Allah alayhi, wamemsadikishia yale mambo ambayo walimwahidi Mwenyezi Mungu juu yake. Faminhum, basi kuna miongoni mwao man qada nahbahu, waliokwisha maliza umri wao, imekwenda vile vile kama alivyoahidi. Na huyu aliahidi huyu kwa Mtume kwamba mimi nilipotea katika vita vya Badri, nasikitika, sikupigana mimi, lakini Mwenyezi Mungu kama atanikutanisha nao mushirikina wale, Mwenyezi Mungu ataona nitafanya nini mimi. Basi anasema Anas, tulikuwa tunadhani au tunaona kwamba aya hii ya Qur'ani labda ilimhusu bwana huyu Anas ibn Nadhari, ami yake Anas ibn Malik. Minal mu'minina rijalun, katika waumini kuna watu sadaqu ma ahadullah alayhi, waliomsadikishia Mwenyezi Mungu yale yote ambayo wameahidi juu yake. Faminhum, basi miongoni mwao man qadha nahbahu, waliokwisha maliza umri wao katika ahadi hiyo. Wa minhum man yantazir, na wengine wa hai mpaka leo duniani wanasubiri wakati wowote ule wataitekeleza ahadi hiyo. Wama badalu tabdila, na wala hawakubadilika hata kidogo kwa lolote lililotokezea la mitihani, maharibiko, ni hayo iko pale pale. Kuhusu dini ya Mwenyezi Mungu hawana maskhara. Wama badalu tabdila, hawakurudi nyuma hata kidogo. Basi nadhani aya hii labda ilikuwa imemhusu yeye huyu na watu waliokuwa wa fi ashbahihi, watu mshabaha na yeye. Muttafaqun alayhi. Hadithi imewafikiwa na maimamu wawili wa hadithi, Bukhari na Muslim. Qawluhu la yarayanna Allahu, lile tamko alilolisema kule nyuma ya kwamba Mwenyezi Mungu akinikutanisha mimi na washirikina atakujaona Mwenyezi Mungu ma asna'u, nini nitafanya. Tamko lile ruya bidhammi liyai wa kasri rai, imesimuliwa vile vile katika upokezi mwingine limekuja kwa dhamma ya re na kasri, bidhammi liyai, kwa dhamma ya ye wa kasri rai na kisra cha re, yani nasoma la yuriyanna Allah. Kwenye kitabu kingine mtu kama ataona imeandikwa la yuriyanna asifute, vile vile imekuja riwaya, na ikija la yuriyanna Allah itakuwa maana yake la yudhhiranna Allah dhalik, atayadhihirisha Mwenyezi Mungu haya watu wayaone. Na ikisoma la yarayanna Allah, yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu ndiye atakayeona nini nitafanya mimi. Na la yuriyanna Allah, atadhihirisha Mwenyezi Mungu watu wengine waone nini nitafanya mimi pindi nikipata bahati ya kutokezea kupambana nao mushirikina katika vita vyote vile. La yudhiranna Allahu dhalika linnas, ikisomwa la yuriyanna itakuwa maana yake atadhihirisha hayo Mwenyezi Mungu kwa watu, maana yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu anayajua na anayaona, lakini atayadhihirisha kwa watu. Waruwiya bifathiha, na imesimuliwa vile vile kwa fatha yake ile ye la yarayanna, wa maanahu dhahir, na maana yake kwa waziwazi kwamba Mwenyezi Mungu ndiye atakayeona. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye ajuae. Afada alhadith, imetupatia faida hadithi hii. Kwanza, jawazul wa'di alhasan, inajuzu mtu kuweka ahadi ambayo ni njema. Ahadi mbaya asiweke, asitoe miadi Muislamu kwamba nitakuua, kumuua Muislamu mwenzake bure bure. Asitoe ahadi kwamba mimi nitaachilia mbali kuswali, maana nimeswali muda mrefu sikupata kitu, asiseme hivyo. Na kama katamka basi afanye kafara ya yamini ya kufunga siku 3 au kuwacha huru mtumwa au kuwalisha maskini 10 chakula. Hatakiwi Muislamu kuahidi jambo ovu, lakini kama jambo ni jema Anaahidi kama anaweka nadhiri vile kwa mfano. Basi inajuzu mtu kuahidi ahadi katika jambo jema. Wa ilzamu nafs bifili ma huwa khairun, na kuilazimisha nafsi kulitenda jambo ambalo ni jema. Anaahidi kama alivyoahidi huyu Anas ibn Nadhri kwamba mimi wallahi kama nitapata fursa ya kupambana nao makafiri, Mwenyezi Mungu ataona mwenyewe nini nitafanya mimi. Hii ni ahadi, hili ni deni kajipatikia yeye kwamba hatorudi nyuma, kwamba hatofanya unafiki. Kwa bahati vikatokezea vita vya Uhud kwake ilikuwa ni mtihani mkubwa, maana kwenye vita vile Waislamu walifanya kashfa kubwa, walivunja amri ya Mtume, wakakimbia baada ya kuona vita vigumu sana. Alipoyaona yale, alimuomba Mwenyezi Mungu, nisaidie nisije nikayafanya kama wanaofanya wenzangu sasa hivi hawa. Na halafu maiti za Waislamu alizikuta zimechokolewa chokolewa, akamwomba Mwenyezi Mungu, nilinde vile vile, unipe ustahimilivu nisije nikalipa kisasi mimi kuzifanyia maiti za mushirikina kama hivi, nitekeleze kuwa kwangu kama alivyoniambia Mtume, wa idha qataltum fa ahsinu alqatla, mtapoua uweni vizuri vile vile.